Hazina iliyopo katika kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo kuhusu kumjua Mungu ni somo ambalo lina upana mkubwa sana, ambalo tunapopata nafasi ya kujifunza inaweza ikachukua muda mrefu sana. Lakini ndani yangu Mungu ameachilia mzigo wa kwenda kuangalia hazina. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kuna umuhimu gani uliopo katika kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari ambao utakwenda kusimamia unatoka katika kitabu kile cha Yeremia, ile sura ya 9 kuanzia ule mstari wa 23 mpaka mstari wa 24. Neno la Mungu linasema ya kwamba Yeremia sura ile ya 9 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema kwamba Bwana asema hivi, mwenye haki, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Anaendelea ule mstari wa 24 anasema, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu ananifahamu mimi na kunijua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ananifahamu mimi na kunijua. Haleluya. Ameanza juu ya hekima, akaja juu ya mali, akaja juu ya heshima na vitu vingine vingi. Katika vitu ambavyo huwa Mungu anavipinga na watu ambao Mungu huwa anawapinga ni watu wenye majivuno na kujisifu. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona Mungu anakataa jambo hilo, lakini anasema kwamba mtu anapotaka kujisifu na ajisifu kwa sababu ananijua mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha rahisi anachomaanisha, anamaanisha kwamba ufahamu au maarifa juu ya Mungu ni zaidi ya mali. Ufahamu au maarifa juu ya Mungu ni zaidi ya heshima, ni zaidi ya hekima ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma katika Biblia yako utaona ya kwamba watu ambao Mungu aliwatumia kutenda mambo makubwa sana katika Biblia ni wale watu ambao walikuwa na ufahamu juu ya Mungu. Ni wale watu ambao walikuwa na kiu sana ya kumjua Mungu. Na ndio maana ukisoma katika Biblia, Musa alikuwa ni nabii mkubwa katika Biblia. Tunapozungumza juu ya manabii wakubwa, basi Musa ni namba 1. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alimtumia kwa ishara na miujiza. Mungu alimtumia kwa ajili ya kufanya mambo makubwa sana, kuandika vile vitabu ambavyo vitano. Hakuwepo wakati Mungu anaumba, lakini kwa sababu ya kumjua Mungu alipata mafunuo ya kujua vitu ambavyo vilikuwepo kabla yeye kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mara zote utaona kwamba alikuwa akienda mbele za Mungu akionyesha kiu na shauku ya kumjua Mungu. Ukisoma katika kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 33 ule mstari wa 13, Kutoka 33 mstari wa 13, Musa anakwenda mbele za Mungu, anamwambia, ikiwa nimepata neema machoni pako, ninaomba unijulishe njia zako nipate kukujua. Haleluya. Anaonesha kiu ya kumjua Mungu. Na jambo la kwanza hapo anasema kwamba nipate kujua njia zako. Wakati fulani hapa tumekuwa tulijifunza somo ambalo nasema jifunze kuelewa na kutembea katika njia za Mungu. Tumeona umuhimu wa kujua njia za Mungu. Moja kati ya kujua umuhimu wa kujua njia za Mungu ni kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa sababu alikuwa akijua njia za Mungu, ninaposema kujua njia za Mungu ninamaanisha utendaji, kujua utendaji wa Mungu katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hii alikuwa ni mtu mkuu sana, Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na heshima kubwa sana mpaka hata siku ya leo. Na ukisoma katika Biblia kwa mtumishi wa Mungu Daudi aligundua hii siri, akafahamu ya kwamba mafanikio ya Musa yalikuwa ni katika kumjua Mungu na njia zake. Ndio maana katika ile Zaburi ya 103 mstari wa 7 anamtukuza Mungu, anamwambia kwamba ulimjulisha Musa njia zako na wana wa Israel matendo yako, akiwa anamaanisha ya kwamba wana wa Israel walikuwa wanaona vitu vinatokea, walikuwa wanaona ishara na miujiza inatokea, walikuwa wanaona mana inakuja, walikuwa wanaona maji yanatoka katika mwamba, walikuwa wanaona bahari ikigawanyika, lakini Musa alikuwa anajua njia ambayo Mungu alikuwa anatumia kufanya vikatokea, lakini wana wa Israel walikuwa wakifahamu matendo tu. Kwa nini? Kwa sababu ya tofauti yao iliyokuwa katika kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Daudi akaona hili jambo, akawa anamtukuza Mungu. Na ukisoma katika Biblia utaona katika mistari tofauti Daudi anakwenda mbele za Mungu, anamwambia Mungu, nijulishe njia zako. Anamuonesha Mungu juu ya kiu ya kumjua na kujua njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo akawa na mafanikio makubwa, akapigana vita vyote akashinda, akawa ni mfalme mwenye mafanikio ambao hata siku ya leo yuko kwenye historia. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na ufahamu juu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko pamoja mpaka sasa? Kwa hiyo baada ya hapo ikafika wakati ambao sasa Daudi naye anakaribia kufa, na alipokaribia kufa akamuita Suleiman mwanaye, akamwambia Suleiman mwanangu, akamwambia kwamba Suleiman mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Kwa nini? Alijua kuna siri iliyopo katika kumjua Mungu, kuna hazina iliyoko katika kumjua Mungu, na ili aweze kusimama na kufanya katika viwango ambavyo alifanya yeye katika uongozi wake, ilihitaji maarifa juu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tusome mstari huu, mstari Warumi ile sura ya 11 mstari wa 33. Neno la Mungu linasema kwamba jinsi zilivyokuu na utajiri, hekima na maarifa za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi zilivyo kuu utajiri. Mtume Paulo hapa anaonesha ya kwamba kuna utajiri, kuna hazina katika hekima na maarifa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukisoma katika kile kitabu cha wa Filipi ile sura ya 3 mstari wa 8, Mtume Paulo anasema kwamba naam, zaidi ya hayo nayehesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi. Uzuri usio na kiasi. Kwa lugha rahisi ni uzuri ambao hauna kipimo, ni uzuri ambao hauna mfano. Anaendelea anasema uzuri usio na kiasi wa kumjua Yesu Kristo Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote na kuyahesabu kama mavi ili nimpate Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo ni mtume ambaye Mungu alimtumia kwa ishara na miujiza. Mungu alimtumia kwa ajili ya kazi yake kwa viwango vikubwa. Lakini ilifika wakati ambao alitambua, akasema kwamba akaona vitu vyote kuwa ni hasara, akaona vitu vyote kuwa havina maana zaidi ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini katika utangulizi huu utakusaidia kuelewa huku ambapo tunaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tumeona kuna umuhimu katika utangulizi huu tumeona kwamba kuna sababu ya kumjua Mungu. Swali la msingi ambalo nitakwenda kuangalia kwa muda Kwa dakika chache ili tuingie kwenye somo, ni namna gani unaweza ukamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza la kufahamu ya kwamba maarifa au ufahamu juu ya Mungu ni mpana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukamjua Mungu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili kumjua Mungu ni Mungu mwenyewe ndiye anayekufunulia kumjua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa jambo la kwanza, ili uweze kumjua Mungu, unampata kumjua Mungu kupitia neno lake. Kupitia neno lake unapata kumjua Mungu. Lakini pia kupitia neno lake kuanzia mwanzo hadi Ufunuo kuna namna tofauti tofauti ambao maandiko yamemweleza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani ningekuwa na muda wa kutosha nianze kuchambua kuanzia mwanzo hadi Ufunuo namna ambavyo Mungu amejifunua kupitia maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni kupitia neno la Mungu. Jambo la pili ni kupitia kumjua Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuja duniani alikuja ili tujifunze na ili tujue, tumfahamu Mungu kwa uhalisia ambao alikuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Manabii wamekuwa wakimueleza, mitume wamemueleza, lakini alipokuja alikuwa ni picha ya Mungu. Alibeba tabia za kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Japo alikuwa ni mwanadamu, lakini alibeba tabia za kiungu. Ukipata nafasi, andika Mathayo ile sura ya Yohana sura ya 17 mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia kumjua Yesu Kristo. Jambo jingine ili uweze kumjua Mungu ni kwa njia ya kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya kumtafuta. Kwa njia ya kumtafuta. Neno la Mungu linasema katika Methali sura ile ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 5, anasema ukitafuta kama fedha na kutafuta kama hazina iliyositirika, ndipo utakapofahamu kumcha Mungu na kupata kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika huu mstari utaona anaeleza kwamba ili uweze kumjua Mungu ina gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna gharama ambayo unapaswa kuchukua ya kumtafuta kama fedha, ya kumtafuta kama hazina iliyositirika, ndipo utakapopata kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine, ushirika. Kuna viwango ambavyo utapata vya kumjua Mungu vya namna ambavyo umejenga ushirika naye. Ndio maana hata katika utumishi, hata katika eneo lolote, ili uweze kumjua Mungu inahitaji muda, inahitaji utembee na Mungu, inahitaji ukue katika kumjua Mungu ili uweze kumfahamu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine ni kufunuliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kuna viwango vya kumjua Mungu ambavyo hauwezi ukavifahamu bila kufunuliwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana Mtume Paulo katika kile kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 17 anasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna kiwango ambacho ili uweze kumfahamu Mungu unafunuliwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine ambalo unakusaidia kumjua Mungu, kuna watu ambao wamemjua Mungu kwa kumsikia habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusikia habari zake. Mfano mzuri alikuwa ni Ayubu. Ayubu alikuwa alisikia habari za Mungu, alisikia juu ya matendo ya Mungu, na kwa sababu hiyo akamjua Mungu kwa njia hiyo, akawa ni mtu mwenye mafanikio. Lakini Mungu akampitisha katika mchakato baada ya kupita katika wakati mgumu, na baada ya kupita katika huo wakati mgumu Ndiyo maandiko yanatufunulia kwamba Ayubu alimfahamu Mungu kwa namna gani. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Ayubu ile sura ya 42 ule mstari wa kwanza, anasema kwamba najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Lakini ukienda katika ule mstari wa 5, Ayubu 42 ule mstari wa 5, Ayubu 42 mstari wa 5, anasema kwamba nilikuwa nikisikia habari zako, lakini sasa nilikuwa nikisikia habari zako kwa masikio, lakini sasa macho yangu yamekuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alitoka katika kiwango cha kumjua Mungu kwa njia ya kusikia, kwa njia ya kusikia habari zake, na kwenda kumjua Mungu kwa kumuona kwa macho. Na baada ya kumuona ndipo anakuja na ufahamu ya kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote na makusudi yake hayawezi kuzuilika. Na utaona kwamba Ayubu mwanzo alikuwa amefanikiwa, lakini kiwango cha mafanikio yake baada ya kumjua Mungu kilikuwa ni kikubwa sana kuliko hapo mwanzo. Ndio maana maandiko yanasema kwamba Mungu akageuza uteka wa Ayubu, akamrudishia kila alichokuwa nacho maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwongezea na miaka 140 ya kuishi. Haleluya. Kwa hiyo tumeona hapo kuna njia nyingi, kuna njia mbili za kumjua Mungu, ya kusikia lakini kupita katika mchakato. Maandiko yanazungumza juu ya habari ya Ana katika Biblia, katika ile Samuel wa kwanza, alikuwa hana mtoto kwa sababu Mungu alikuwa amefunga tumbo lake. Na kupitia huo mchakato wa kukosa mtoto, Ana alipata maarifa ya kumjua Mungu. Ukisoma kwenye Samuel wa kwanza ile sura ya pili, utaona kwamba baada ya Mungu kumpa Hana mtoto, Ana anamtukuza Mungu, Ana anamuinua Mungu, anamwambia kwamba Mungu anaweza kuua lakini anaweza kuuisha. Anasema kwamba akawa anamtafsiri Mungu kwa njia ya simba na kwa njia ya mwana kondoo, ya kwamba kwa picha ya mwana kondoo anauisha, lakini kwa picha ya simba anaua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anaendelea akasema kwamba Mungu ni Mungu wa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wamepata kunielewa paka hapo? Kwa Mungu ni Mungu wa maarifa. Ili Mungu ajifunue kwenye maisha yako, ili Mungu aweze kufanya mambo kwenye maisha yako makubwa, inategemea na kiwango unamfahamuje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Njia nyingine ni kwa njia ya kufahamu majina yake, kupitia majina ambayo watumishi wa Mungu walimpa katika maandiko, yanatupa picha ya tabia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa tutakwenda kuangalia katika huu muda ambao tunao, hazina iliyopo katika kumjua Mungu. Hazina iliyoko katika kumjua Mungu. Jambo la kwanza ni amani, utoshelevu, utulivu na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Weka katika sentensi moja, ni mambo tofauti, lakini utaweka katika sentensi moja. Hilo ni jambo la kwanza, amani, utoshelevu, utulivu na mafanikio. Ukisoma katika kile kitabu cha Ayubu ile sura ya 22 ule mstari wa 21, neno la Mungu linasema ya kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Ameanza akasema kwamba mjue sana Mungu. Kwa kuna kumjua Mungu, lakini kuna kiwango cha kumjua Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kiwango cha kumjua Mungu, lakini kuna kiwango cha kumjua Mungu sana. Lakini kiwango ambacho maandiko yanaelezea katika kitabu cha Ayubu ni kiwango cha kumjua Mungu sana. Anaendelea anasema kwamba ndivyo utakapopata amani na mema yatakujia. Anapozungumza juu ya neno amani, hicho kitabu cha Ayubu kimeandikwa kwa lugha Neno amani ni shalom, na ukifuatilia ile neno shalom imebeba maana nyingi. Maana ya kwanza ni amani, maana ya pili ni utulivu, maana ya tatu ni utoshelevu, maana ya nne ni mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kiwango hichi cha kumjua Mungu sana vimeambatana na amani, vimeambatana na utulivu, vimeambatana na utoshelevu na vimeambatana na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza nikwambie, unaweza ukawa unamjua Mungu lakini usimjue Mungu sana. Maandiko anasema kwamba Yesu alikuwa akitenda ishara na miujiza, wanafunzi wake walikuwa wakishuhudia, lakini ikafika wakati ambao walikuwa wakiwa katika safari. Maandiko anasema kwamba Yesu alipokuwa amelala, dhoruba ikainuka, na ilipoinuka wakawa wanamwamsha Yesu, wanamwamsha Yesu ili wasaidiane kutoa maji. Maandiko anasema kwamba Yesu alipoamka akakemea pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kukemea zile pepo, wakasema huyu ni nani hata pepo zinamtii? Kwa lugha nyingine, walikuwa wakijua kwamba Mungu anaweza kuponya wagonjwa, anaweza kufufua watu, anaweza kufanya watu wasiosikia wakasikia. Walikuwa wanajua kwamba anaweza kutembea juu ya maji, lakini hawakuwa na ufahamu ya kwamba anaweza hata kusimamisha pepo na zikatii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni maombi yangu katika asubuhi ya leo, Mungu akajifunue kwako kwa namna tofauti. Yamkini ulikuwa unamjua kama ni mponyaji tu, lakini akajifunue kwenye uchumi wako, akajifunue kwenye familia yako, akajifunue kwenye uzao wako, katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa kuna viwango vya kumjua Mungu. Haleluya. Jambo la pili ni jambo la pili la kufahamu, kumjua Mungu kuna kusaidia kujua wito wako, kusudi ambalo Mungu amekuitia. Ili uweze kulifahamu inategemea na kiwango ambacho unamjua Mungu, wito ulionao, lakini urithi ambao Mungu amekukirimia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 18, neno la Mungu linasema kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Na baada ya hapo anasema kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini la mwito wake kwa jinsi ulivyo. Kwa katika mstari wa kwanza anaonyesha juu ya wito. Hauwezi ukajua wito ambao Mungu amekuitia kabla haujamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapopata kumjua Mungu, Mungu anafunua vitu ambavyo ameviwekeza kwenye maisha yako, vitu ambavyo amewekeza, hazina ambazo Mungu amewekeza kwenye maisha yako. Ndio maana anazungumzia juu ya wito, lakini anaendelea anasema, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Kitu cha kwanza baada ya kupata kumjua Mungu, macho ya ufahamu wako unafunguka. Katika Biblia ya Kiswahili neno lililotumika ni macho ya mioyo yenu. Lakini ukisoma katika Biblia ya Kiingereza anasema kwamba macho ya ufahamu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unapomfahamu Mungu, Mungu anafunua zile hazina, vile vitu ambavyo amewekeza kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa sababu ya muda naomba twende jambo la tatu. Jambo la tatu, unapomjua Mungu unapata ujasiri wa kusimama katikati ya vita na upinzani wa kulisimamia kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapopata kumjua Mungu unapata ujasiri wa kusimama katikati ya vita na upinzani. Ukisoma katika Timotheo wa pili ile sura ya kwanza, Timotheo wa pili ile sura ya kwanza mstari wa 12, neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana ninamjua yeye niliye muamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ninamjua yeye niliyemwamini. Sikiliza nikwambie, unapokuwa na ufahamu juu ya Mungu wako, unapata ujasiri wa kusimama hata katikati ya vita, hata katikati ya upinzani. Kwa nini? Kwa sababu unajua juu ya nguvu zake, kwa sababu unajua juu ya uwezo wake, ya kwamba anaweza kukutetea, ya kwamba anaweza kukuinua, ya kwamba anaweza kubadilisha aibu yako kuwa utukufu, anaweza akabadilisha madhaifu yako kuwa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo anaambia kwamba kwa sababu ninamjua yeye ambaye ninamwamini. Ndio ulikuwa ujasiri wake. Neno la Mungu linazungumza juu ya habari ya Daniel, Meshach na Abednego. Maandiko yanasema kwamba hawa watu watatu walitupwa katika tanuru la liwakalo moto, na walikuwa wanatishiwa juu ya ule moto, lakini wakasema kwamba tunajua kwamba Mungu atatuokoa na huo moto. Bwana Yesu asifiwe. Nini ambacho kinawapa ujasiri? Ni ufahamu juu ya Mungu wao, ya kwamba Mungu wao ni zaidi ya moto, ya kwamba Mungu wao ni zaidi ya dhoruba, ya kwamba Mungu wao ni zaidi ya changamoto, ya kwamba Mungu wao ni zaidi ya mapito ambao wanapitia, ya kwamba Mungu wao ni zaidi ya aibu ambao wanapitia, ya kwamba Mungu wao ni zaidi ya adui zao, ya kwamba Mungu wao ni zaidi ya mambo ambao wanaona kama milima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumjua Mungu kunakupa ujasiri. Sikiliza nikwambie, wakati Mungu anamuita Joshua kwa ajili ya kusimamia kusudi la kupokea wana wa Israeli kutoka kwa Musa na kuwapeleka katika ile nchi ya ahadi, ilikuwa sio jambo rahisi. Kwa nini? Musa alikuwa anajua kwamba hawa aina ya watu hawa ni watu ambao ni wabishi, ni watu ambao hawawezi kusimamia kusudi langu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine alikuwa anajua upinzani wao. Na maandiko yanasema kwamba Mungu aliona hofu ndani yake, akamwambia kwamba usiogope, uwe na moyo wa ushujaa. Anamwambia kwamba kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali ukapate kutafakari maneno yaliyoandikwa usiku na mchana, ndipo utakapostawi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Mungu alitaka Joshua aongeze kiwango chake cha ufahamu kupitia maandiko au kupitia kitabu hicho cha Torati, ili atakapomjua Mungu apate ujasiri wa kusimamia kusudi lake, apate ujasiri wa kusimamia mapenzi yake katikati ya upinzani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la nne ambalo tutakwenda kuangalia kwa muda huu, jambo la nne ni kubeba tabia za kiungu. Kubeba tabia au sifa za kiungu. Unapopata kumjua Mungu zaidi, unapopata kumjua Mungu kwa viwango vikubwa, inafika wakati ambao unaanza kubeba tabia za kiungu. Ukisoma katika Biblia Petro wa pili ile sura ya kwanza mstari wa 4, neno la Mungu linasema ya kwamba tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washiriki wa tabia za uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiwango ambacho ukipata kufikia cha kumjua Mungu, unaanza kubeba tabia za kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kubeba tabia za kiungu. Nitakapoenda mbele kidogo utanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Nitaligusia tena katika mstari mwingine. Jambo jingine, kumjua Mungu kuna kusaidia kujua namna ya kumwendea. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya kumwendea kwa njia ya maombi, kwa njia ya toba, namna ya kumwendea. Usipokuwa na ufahamu juu ya Mungu, hauwezi ukajua namna ya kwenda mbele zake, Hauwezi ukajua namna ya kwenda mbele zake kwa njia ya maombi au kwa njia ya toba. Neno la Mungu linazungumza juu ya habari ya mtumishi wa Mungu Hezekia. Alipokea habari kwa mtumishi wa Mungu Nabii Isaya, akamwambia kwamba huu ugonjwa hautakuwa wa kupona. Akamwambia kwamba tengeneza mambo yako. Baada ya kupokea zile taarifa, yule mtumishi wa Mungu Hezekia hakuanza kubishana na Nabii Isaya, akamruhusu aende. Maandiko yanasema kwamba Hezekia akageuza uso wake, akamtafuta Mungu, akaanza kumwambia kwamba kumbuka mambo ambayo nilifanya hapo mwanzo. Kwa nini? Alikuwa anajua kwamba Mungu ni Mungu wa rehema, Mungu ni wa nafasi nyingine, anaweza kunipa nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ule ufahamu uliokuwa nao ulimsaidia ya kwamba anaweza kwenda mbele za Mungu na Mungu akagairi mabaya, akampa nafasi nyingine. Na maandiko anasema kwamba Mungu akamtuma yule yule nabii Isaya, akamwambia rudi, kamwambie mtumishi wangu nimekuongezea miaka 15 zaidi ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Alikuwa anafahamu huyu aliyokuwa anamwambia ni nabii ambaye alikuwa ni tishio. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa akisema neno kwa wafalme linatimia. Akisema mfalme utashinda, mfalme anashinda. Akisema mfalme unashindwa, anashindwa. Yeye ndiye aliyekuwa ametabiri ujio wa Yesu Kristo kabla zaidi ya miaka 600 ya Yesu kuja. Bwana Yesu asifiwe. Alitabiri kila kitu mpaka kuteswa kwake. Alikuwa ni nabii mkubwa. Na ilitosha yule Hezekia baada ya kusikia kutengeneza mambo ya nyumbani kwake akajiandaa kwa ajili ya kifo. Lakini kwa sababu alikuwa anamjua Mungu ambaye anamtumikia, alipata ujasiri wa kwenda tena mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo hii unapokuwa na ufahamu juu ya Mungu, mtumishi wa Mungu anaweza akasema jambo, lakini kwa sababu ya ufahamu ambao unao, unaweza ukaenda mbele za Mungu kwa ajili ya kulithibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mwingine ni mfano wa Musa. Ilifika wakati ambao Mungu alikuwa amechoka yale maovu ya wana wa Israeli, amechoka zile tabia za wana wa Israeli, kugeuka geuka na kumtenda Mungu dhambi. Ikafika wakati ambao anataka kugairi ile agano lake ambalo aliweka na Ibrahim, akataka kuangamiza taifa lote. Ilipofika wakati wa mtumishi wa Mungu Musa akaenda mbele za Mungu. Katika kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 32 mstari wa 12, Kutoka 32 mstari wa 12, neno la Mungu linasema kwamba kwa nini wa Misri kunena wakisema ametutoa kwa kuwatenda uovu ili apate kuwaua milimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa dunia. Geuka katika hasira yako kali, gairi uovu huu ulio nao juu ya watu wako. Mkumbuke Ibrahim na Isaka na Israel watumishi wako ambao ulipata nafsi yao, na kuambia nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni, tena nchi yote iliyonena nitakipata kizazi chenu nao urithi wa milele. Mstari wa 14 anamalizia anasema, na Bwana akagairi aliyosema kwamba atawatenda watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Musa anaanza kumkumbusha Mungu ya kwamba kuna agano ambao uliweka na watumishi wako. Itakuwaje pale ambapo watu watasikia kwamba Mungu umewatoa watu kutoka katika taifa jingine, ukaja ukaangamiza hapa jangwani? Italeta sifa gani? Kwa nini? Musa alikuwa na ufahamu juu ya Mungu ya kwamba Mungu ni Mungu anayeketi katika sifa, kwa hata kuwa tayari kwa ajili ya kuharibu sifa yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa na ndipo lile taifa lilivyopona, kwa sababu Musa aliyekuwa na ufahamu juu ya Mungu alijua namna ya kumwendea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine Ni utimilifu. Utimilifu. Ninapomaanisha utimilifu, ninamaanisha kuishi katika vile viwango ambavyo Mungu amekusudia, au kuishi katika yale mafanikio ambayo Mungu amekusudia. Wakati mwingine Mungu akitupa neema, tutajifunza somo ambalo linasema kutoka kivuli hadi picha halisi, likiwa la maana kwamba kutoka katika maisha ya kawaida na kuishi katika yale maisha ambayo Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuishi katika yale maisha ambayo Mungu amekusudia, ni lazima ufahamu wako juu ya Mungu uongezeke, na ndipo ambapo utaweza kufikia ule utimilifu wa Mungu katika maisha yako. Ndio maana katika kile kitabu cha Waefeso ile sura ya 10, sura ya 4 mstari wa 13, Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 13, neno la Mungu nasema kwamba hata na sisi sote tutakapofikiria umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Anasema kwamba na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Hapa hasemi kumfahamu tu, anasema kumfahamu sana, akiwa anamaanisha kiwango cha kwako cha kumfahamu Mungu kipande kutoka hapo ulipo na kumfahamu tofauti na watu wengine, kumfahamu kwa viwango vyako peke yako Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kimo cha cheo cha utimilifu. Bwana Yesu asifiwe. Anamalizia anasema wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamalizia anasema wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anapozungumzia juu ya kimo, hazungumzi juu ya kimo cha Yesu cha kimwili, anazungumzia juu ya kimo cha Yesu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapopata kumjua Yesu, kiwango chako katika ulimwengu wa roho, kiwango chako cha kiroho kinainuka, na kuna uhusiano mkubwa sana wa kiwango chako cha kiroho kuinuka na mafanikio kwenye maisha yako na hatima ambayo Mungu ameweka mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo jingine, kutenda makuu katika eneo lolote ambalo linahusu maisha yako, iwe katika biashara, iwe katika huduma ya kiroho, iwe katika kazi ya mikono yako. Unapopata kumfahamu Mungu, Mungu anakusaidia kutenda makuu. Kulikuwa kuna mtumishi wa Mungu Danieli, alikuwa na ufahamu juu ya Mungu, na kwa sababu ya ule ufahamu Mungu alimuinua hata katika eneo la siasa. Kwa nini? Alikuwa na ufahamu juu ya Mungu. Na hapo Danieli anakiri, anasema kwamba nao waovu wafanyao maovu juu ya hilo agano watapotoshwa kwa maneno ya kujipendekeza. Anaendelea anasema, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka katika eneo lolote ambalo la maisha yako ufanye mambo makubwa, uwe wa tofauti, Mungu akutofautishe, unahitaji kumjua Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kwa haraka haraka niende kwenye jambo la pili, ongezeko la neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ongezeko la neema. Hazina nyingine iliyoko katika kumjua Mungu ni ongezeko la neema. Ukisoma katika Petro wa pili ile sura ya kwanza mstari wa pili, Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa pili, neno la Mungu linasema kwamba na iwe kwenu na kwenu neema na iwe kwenu na amani iongezeke katika kumjua Mungu wa Yesu Kristo Bwana wetu. Hapa anaonyesha kwamba kuna mahusiano ya moja kwa moja ya kumjua Mungu na ongezeko la neema kwenye maisha yako na ongezeko la amani kwenye maisha yako. Ninapozungumza juu ya neema, ni kile ambacho ustahili, ni kibali ambacho ustahili, ni neema ya upendeleo ambao ustahili. Unapopata kumjua Mungu sana, unapata neema ya upendeleo, unapata neema ya kutofautishwa. Neema ya Mungu inaongezeka kwenye maisha yako. Mahali ambapo ustahili kuwepo, Mungu anakupa nafasi. Mahali ambapo haustahili, Mungu anakuinua. Kwa nini? Kwa sababu unamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukisoma katika Zaburi, neno la Mungu nasema kwamba kwa sababu unalijua jina langu, nitakuweka mahali pa juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi tuko pamoja mpaka sasa? Haleluya. Kuna mahali ambapo niliwaahidi kwamba nitarudi, nitaangalia kwa undani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kwa wakati huu, kwa siku ya leo, naomba nitaishia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikujue sana ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi. Nataka nikujue sana ili niwe nayo amani, ndipo yatakapo nijia mimi. Nataka nikujue sana ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi. Nataka nikujue sana ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi. Mtumishi wa Mungu Nabii Musa anaenda mbele za Mungu, anamwambia Mungu, ikiwa nimepata neema machoni pako, ninaomba unijulishe njia zako, ninaomba.